Idara kuu za serikali zinapoendelea kukabiliana na ufisadi nchini,
Kindly assist Honorable Chief Justice.
Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki amesikitika kuwa ufisadi umekuwa ukilemaza maazimio ya katiba ya Kenya, akiongeza kuwa kama Wizara ya Usalama wanaangazia ufisadi kama tishio kuu la usalama wa kitaifa.
At the heart of our constitutional order, if there is one item that frustrates the realization of this constitution is corruption. Clearly an unconstitutional conduct, and it strikes at the heart of the ideals of the people of Kenya as expressed in the current constitution. It is anti-people, and it is an existential threat to the sustainability of Kenya as a modern democracy. I dare say, from us in the national security space, we consider corruption as an existential national security threat.
Jaji Mkuu Bi Martha Koome akiahidi kuwa kama idara ya mahakama wataweka mikakati ya kuhakikisha kesi za ufujaji wa sheria za trafiki zinashughulikiwa kwa upesi ili kupunguza mrundiko wa kesi mahakamani. Akiongeza kuwa ili kushughulikia kesi za ufisadi, mahakama itazipa kesi zile kipaumbele.
We will adopt efficient case management systems and prioritize hearing and determination of corruption and economic crimes cases, especially the cases in the Special Anti-Corruption Court.
Idara kuu za serikali pia zimetakiwa kufanya kazi kwa pamoja na kusitisha malumbano na ushindani. Kindiki akisema kumekuwepo na malumbano baina ya viongozi wa vitengo mbalimbali vya serikali, jambo ambalo anasikitika kuwa iwapo haya yataendelea, hakuna idara au kitengo chochote cha serikali kitaendelea mbele.
But even among at the national level of government, there has been institutional confrontations, sometimes bordering on competition. I would want to suggest that unless we look for ways of working together, no single arm, no single organ can deliver. And I can say that without fear of contradiction. Because the same constitution that has given you the massive powers you have has also donated some power to another arm of government, another agency, and it's deliberate.
Viongozi hao wamezungumza mchana wa leo katika hafla ya kutamatisha mkutano na viongozi katika Baraza la Taifa la Utawala wa Haki katika kaunti ya Mombasa.